Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Warundi wananiita Urasisi, Umurara, lakini pia wenzetu wa Roman Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Na leo ni full ma story na kaka yetu hapa ambaye anafanya vizuri kwa hapa kwetu anaitwa Jackson wa kizazi kipya. Ukisikia abenue omange abecha wa malongo, tulimbaga sisi. Nakubali sana, ni kaka ambaye anafanya vizuri kwa hapa kwetu, kwa kuchekesha ni shida sana. Kwa fanyeni kama na subscribe, ku like na ku comment ili muwe wa kwanza kupata vitu ambavyo ndani yake mna chachu. Lakini pia leo kuna faili ambazo tuliziacha mezani, leo tunazifungua, leo tunajua mambo mengi kupitia Jackson wa kizazi kipya. Fanya kama na subscribe, ku like na ku comment. Habari yako kaka?
Poa.
Na mishe sikoje?
Da, bwana, sisi ni wale tuliohoa ambao tunaishi kama mabachela.
Nyinyi ndio wale watu mliohoa lakini mnaishi kama bachelor.
Tunaishi kama mabachela ambayo hatuna hili wala lile. Ni kama hata Biblia inasema ndege wanakula huku hawana ghala wala shamba, ndo sisi hao.
Ya, mimi nahisi kwa haraka haraka kama ni fumbo huyo kakaangu.
Wewe umeniuliza mambo vipi, kwa hiyo nimeamua nikupe hilo.
Kweli.
Yeah.
Da, moja kwa moja tumeanza na fumbo.
Kawaida.
Mungu wangu, angenipata uwezo labda ningefafanua hiyo jamani.
Ni wewe sasa.
Labda unaweza ukafafanua.
Hamna, mimi sina chochote cha kufafanua hapo. Ukweli ndo huo, kwa hiyo zingatia tu hilo.
Kweli kweli.
Yeah.
Ya, poa, labda tuanzie hapa hapa kwanza. Hongera sana kwa kazi yako ile ya mkimbizi. Ndio mkimbizi?
Yeah, ni kweli.
Ya, ile imefanya vizuri sana kaka.
Asante sana kwa hilo. Yeah.
Idea kama na ile nani alitoa ile?
Ni mimi mwenyewe kabisa nilikaa nikawaza, nikamshirikisha mtu ambaye tulikuwa naye.
Wewe.
Kwa hiyo ikabidi tushirikiane, tukazungumzia, basi likali maisha.
Ya.
Ilikuwa ni hivyo.
Unaweza tukasema kichwa kina madini mengi.
Kama kawa.
Asante sana kakaangu. Ya, poa, wanasemaga Mwaga Sombe ana macho madogo lakini ana masikio makubwa. Na kuna tetesi fulani ambayo niweza kuisikia sehemu tu nilikuwa nikipita pita ya kuwa Jackson wa kizazi kipya. Kuna kitu anakiandaa, kuna kitu ambacho anapenda kifanye kwa hapa kwetu. Na sio mwenyewe, kuna mtu ambaye amemshirikisha kama dada fulani hivi sijui nini. Labda nisimwage mchele kwenye kuku wengi na mhusika yupo bana. Tungependa tufungulie kidogo hapo kakaangu. Japo nilisikia kwa mbali.
Bana kweli nyie bwana mnaenda mnachokonoa vitu ambavyo sivyo. Hebu nifungue kwanza kidogo.
Tutapenda sana.
Kama kitu gani ambacho wewe ulikisikia? Hebu niambie, niweke wazi ni kipi ambacho umekisikia wewe ili na mimi nifunue.
Kama maandalizi fulani kama hapo kunaweza kwa kiduka fulani ambacho hakijawahi kukua kwa hapa kwetu labda nini, lakini pia huyo mtu ni kama vile atakuzingatia hivi hata kwa kupambania vitu kama na hivyo kakaangu.
Aise, ni kweli. Labda tu niseme kwamba nyie bwana ni watafiti sana. Ni kweli huyo anaitwa ni Bora.
Bora.
Bora Kisubi, yupo USA.
Ndio.
Ni mmoja kati ya wadada ambao mimi nilianza kuwafuatilia kabla. Niliwafuatilia muda mrefu kidogo. Alafu pia ni mmoja kati ya mdada ambaye anajitoa sana na kuwasaidia baadhi ya watu. Anawasaidia wasanii, anawapenda. Ni mmoja kati ya dada ambaye pia anayetembea kwenye mandege, yani kwenye ndege nikisema mandege yani mengi. Yani kila state, hata akitoka hapa na Kasulu anapanda ndege. Unaona, umeona hicho kitu?
Yaani kama vile tushaona kama beskeli sasa, yaani kwake ndege zishakuwa kama beskeli.
Umeona eh? Kwake ni kama sisi huku ndo tunaona kitu cha ajabu, lakini yeye kwake ni kama baiskeli. Kwa hiyo mwanadada kiukweli alinikosha na mambo anayoyafanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilinifanya mimi nifanyaje? Niweke ushirikiano naye pia ili aweze na mimi labda hata kunitoa kidogo ambacho kile nilichokuwa nimekosa, anisaidie kwa kile ambacho yeye anacho.
Ndio, ndio.
Maana ukiwa na urafiki na mtu anakufanya kukuongezea kitu, lakini ukiona rafiki asiye kukuongezea kitu, huyo sio rafiki. Ni yule kidogo anakuongezea baadhi ya maarifa fulani.
Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo mimi niliona nimsogelee kwa sababu huyu ni mtu kabambe, tunasema kule ni mtu kabambe kwa sababu hebu imagine mtu atembee na ndege hapa na hapa, hapa na hapa, sio tani.
Hapa na hapa sio kawaida.
Lakini pia kuhusu swala la duka ni kweli kuna duka fulani ambayo ameahidi kuwa ataiweka kempo, na duka hilo Mimi nitakuwa ambassador.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni ambassador wa duka hilo. Kwa hiyo najivunia sana kuwa ambassador wa duka hilo kwa sababu naamini tutauza sana, watu watapenda bidhaa sana, maana vingi vinatoka Uturuki, China, Dubai, hata yeye mwenyewe sio za hapa.
Ndio. Sio sehemu za hapa ati Dar es Salaam hamna.
No, hapana, da nini tena? Da hapo kuna makorokocho tu. Hivi vitu vinatoka Dubai. Umeona eh? Kitu kinatoka huko huko, mzigo unakuja kufunguliwa kempo.
Okay.
Umeona hicho kitu bwana?
Yaani kitu ambacho kitakuwa cha tofauti kwa hapa kwetu.
Sana ambacho walio wengi watafanyaje?
Yeah.
Wataenjoy, watafurahi na kila mmoja atahitaji anunue kitu kwenye duka hilo. Kwa hiyo niseme tu hilo swala. Sijui wewe umejuaje hili?
So wasemaga waambia mitaani Mungu atawalaani, tayari sisi wa Mwagasombe tushalaaniwa.
Yaani mshalaaniwa kweli nyinyi wa Mbeya.
Kwa upande wa umbea tushalaaniwa tayari.
Kwa hiyo sijui hata mlijuaje hili swala. Basi sawa bwana, ni hivyo kiukweli.
Yeah.
Huyo mwanadada yupo na kama alivyosema jina lake Bora, anafanya vitu bora kiukweli kama ilivyo jina lake. Ya hata hivyo pia kuna baadhi ya vitu alisaidia saidia hapa tu hivi karibuni.
Ndio, ndio.
Sasa Mwagasombo nataka kila kitu nitoe niseme.
Asante sana. Sema.
Sasa kweli. Sema nini, amesaidia pia hapa siku hizi mbili tatu kwenye swala la aliwahi kunitoa, ina maana amenitoa siku hizi mbili tatu, anitoa akanipeleka Burundi.
Ndio.
Tulienda kukutana kule na tulikutana na kina Bella Mimuka, tulifanya baadhi ya tulikuwa surprise kwa wanandoa fulani ambao walikuwa naunga ndoa, ambao jamaa alitoka Marekani kuja kuunga ndoa Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo yeye kama Bora ambaye niseme ni wakati mwingine namuita new manager ni manager mpya. Kwa hiyo akaona sio vyema amtafutie msanii wake. Umeona eh?
Ndio.
Amtafutie msanii wake tenda ya kwenda kufanya burudani pale, atoe burudani. Kwa hiyo akaniunganisha na kweli nilienda, tulipokelewa vizuri na tulitoka kweli tukawa surprise, big surprise nzuri tu.
Ndio, ndio.
Tulikuwa surprise nzuri sana kwa huyo mtu ambaye alikuja kuunga ndoa kule.
Ndio, ndio.
Kweli vitu vilikuwa safi, yani mashamsham kama yote.
Ndio, ndio.
Hizo zote ni kazi za Bora hizo.
Yeah, watu waliona kama surprise walifurahi sana.
Yes, wali surprise. Yani surprise ilikuwa nzuri, afu watu wali smile. Kila yani hatukuwa tena surprise kwa wale wanandoa, bali tulikuwa surprise kwenye ukumbi. Na maana ukumbi mzima ulikuwa utegemei kama sisi tutakuwepo.
Kwenye ukumbi mzima. Mtafika pale.
Lakini ghafla tu tukawa tumefika.
Ndio.
Kwa hiyo hicho kidogo kiliwapatia watu furaha, afu changamshi nini, tukatoa burudani, watu walicheka, walifurahi, mambo yakawa hivyo.
Asante sana.
Yeah.
Yeah, kwa tunaweza kumwambia dada yetu Bora tu zidi kuboresha mambo. Zidi kuboresha mambo kwa maana utatufanyia vitu vizuri kwa hapa kwetu ambavyo bado hatujavitegemea kwa hapa kwetu. Kwa tunakubali sana dada yangu. Ya poa kaka.
Naam.
Na tungependa kuelewa kuwa watu wengi wanasemaga kuwa P-Boy Striker ni babu hapa kwetu kwa mziki. Na kwa comedian tunasemaga ni Jackson wa kizazi kipya, ndio watu wengi wanasema.
Naam.
Lakini watu wengi wanajiuliza maswali, kwa nini kwenye hizi tunzo hawajasikia tetesi ya Jackson wa kizazi kipya? Shida nini kaka yangu?
Mimi bwana, mimi kama babu, kwanza kabisa nimewaachia watoto.
Wewe kama babu wa comedian.
Nimewaachia watoto wao waweze kuenda. Maana mimi matunzo nishapata mengi tu.
Ndio, ndio.
Nilianza kuyapata toka DRC, tena na huku nije niwadie tunzo ili iweje. Hizi tunaachia chipukizi, maana tunaona kule kuna machipukizi manini. Sasa sisi tulio mapro hatuwezi kuwekwa kule kwa sababu tunaenda kugombana na nani? Au unaenda kuwadia tunzo na nani?
Na nani?
Ni watoto wale. Sasa kwa hiyo watoto bora tuwaachie wafanye ya kwao.
Kweli.
Sisi tuendelee kuwa majaji wao.
Kweli.
Sisi tuna wajaji tu.
Mnawajaji, mnawaachia watoto muda. Okay.
Umeona bwana, kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa tena kuwadia tunzo na watoto, inakuwa ni sio vizuri. Mimi niwapongeze tu waliofanya hivyo, waliozitoa tunzo, sio kwa ubaya, ni kwa uzuri kuweza kuchochea kipaji cha watoto wetu. Lakini pia niwaambie tu kwamba wasifanye tunzo hizo kwa ujuani. Ina maana kiukweli naweza kusema kwa tunzo hizo zisitolewe kwa mjuano, kwa sababu fulani ni best wangu, fulani ni mwenzangu, kwa hiyo ngoja nimpe tunzo hii maana namjua.
Okay.
Tunzo zisitolewe kwa sababu ya rushwa. Huyu jamaa ashanipa 50,000 chake, basi ngoja nimpe tunzo, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo toeni tunzo kwa uhalali. Mtu amefanya kazi nzuri, amepambana, amefanya hiki, amefanya hiki.
Mimi ninavyoona tunzo hizi, wewe hebu imagine. Mfano, mimi na ngoma yangu nafikiri mwanzoni ulianza hiyo ya Tokembe Tokembe.
Kembe to kembe abenwe.
Hiyo ngoma unahisi ina miaka mingapi? Ina takriban miaka sasa, ina miaka hiyo ngoma ukiangalia ina miaka takriban 3, lakini ngoma hiyo haijawahi kupata tunzo.
Da.
Sasa hebu kaa uzunguke afu ujiulize kwa nini.
Kuna mzunguko hapo.
Umeona, unaona kama kuna vitu haviendi hapa. Na sasa hawaangalii, bali wao wanaangalia ujamaa. Wanaangalia tu ujamaa wangu nini. Lakini kuna ngoma bwana zinaishi na kuna ngoma zisizoishi. Mfano niimbie ngoma ya sijui hizi zinazoimbwa siku hizi, zinafanya siku 3 tu au wiki ngoma imeisha. Lakini sisi tunaimba nyimbo ambazo zinaishi, inakaa miaka.
Zinaishi.
Ngoma inaishi.
Popote.
Inakaa miaka popote bado inasikika, inafanya kazi. Lakini sio hizi ambazo za siku 2 tu.
Za kina nani hizo?
Mimi siwezi kuwataja maana wenyewe mnawafahamu.
Kweli.
Mnawafahamu wasanii wenu. Maana ngoma ina siku 3, wiki, ngoma imeisha hiyo. Lakini sisi za kwetu zinafanya muda. Ngoma zinaishi miaka.
Miaka.
Hebu imagine miaka ngoma yako bado inapigwa. Hebu ngoja tu nirudi nyuma kidogo. Ile Borekwa bado inatumika?
Eboroko.
Borekwa sijui Borekwa. Nauliza. Imepotea eh?
Tunasikia sikia.
Bado sasa hivi mnaisikia kweli? Borekwa. So kweli huwezi kuisikia. Hiyo tushaizika.
Kweli.
Sasa hivi kumekuja zingine, umeona eh? Kwa hiyo Borekwa haiwagi tena, ishakufa hiyo tu. Yaani ni ngoma ambazo zilipendwa wanaita. Lakini imagine Eborekwa na hiyo Tokembe zote zilikuwa zipo.
Zilipendwa.
Nafikiri zilitoka zote kwa nani? Kwa Eborekwa haiwezi kakosa kama miaka 3 hivi au 4.
Kwa hatua moja.
Na hiyo Tokembe ina miaka 3 hivi, tunaelekea kwa miaka 4, lakini bado ipo na inaishi.
Napambana.
Sasa uniambie ngoma gani ambazo ya siku 2 tu ije ichukue tunzo wakati ngoma ya miaka huko haijachukua? Pana kimchezo. Sasa ndio maana mimi sitaki sana kuingilia hayo maswala kwa sababu naona kama kuna vimchezo, yani ni watu tu kujuana fulani fulani, basi.
Hiyo maswala.
Sasa sisi ambao kidogo hatuna yale mabesti wa wale wanaofanya nani hizo awadi zao, inakuwa ni ugumu kuweza kupata tunzo za aina hiyo.
Asante sana.
Lakini laiti tungekuwa tuna watu ambao na sisi wanafanya hivyo, bwana nisingekosa. Yawezekana kila mara ningekuwa nazichukua tu tunzo comedian bora wa mwaka, ningekuwa nachukua tunzo hizi za nyimbo za asili. Naona hawatuwekagi huko. Tunzo za ngoma za asili za mwaka. Nimemuona walimweka sijui Bella Mimuka kuwa ni sijui walikuwa mweka sijui nani, walikuwa namuweka ni alikuwa na tunzo sijui ya diaspora, sijui diaspora sijui nani.
Tari sana.
Yaani ni vitu ambavyo havieleweki. Hadi siku moja nikamuuliza vipi uende kuchukua tunzo, akasema sio tunzo naendaje kuichukua? Mimi sielewi kwanza. Sasa diaspora ili ni
Kweli.
vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio comment sana kwa ajili ya hilo, lakini tu niwaambie waendelee kufanya hivyo, maana wanawapa nguvu wale wasanii chipukizi. Kwa hiyo ni bora tuwaachie wale waendelee kuipambania hizo tunzo, sisi watuachie tu tuendelee kuokota maokoto YouTube.
Ndio.
Inatosha.
Muendelee kuokota maokoto YouTube.
Basi inatosha.
Asante sana.
Haina haja ya kuwadia matunzo.
Ya mashabiki wa Alexander TV, kama jinsi nilivyowaahidi, leo tunakuja kupakua zile faili ambazo tuliweza kuziacha mezani. Ya sawa kaka, na tungependa tuelewe kitu kimoja. Watu wengi wanalalamika kuwa Jackson wa kizazi kipya, zile staili zake za kuigiza kama mzee ni vile umezitupilia mbali sana mpaka kushaanza kuja kijana fulani hivi ambapo kwa sasa hivi simtaji jina. Ambao kidogo anaanza kuja kukunyakua nyakua hivi. Nitamtaja jina, labda unamfahamu huyo. Na kwa nini uache style yako ile? Unaifanya lakini kama vile uniachilia hivi.
Mimi siwezi kusema kama naiachia. Unajua nini? Ng'ombe hazeeki maini wanasema. Lakini niseme kuwa mimi sijaiachia. Dhidi unajua mkiwa mnafanya kazi sehemu moja, kuna huyu kuna huyu. Kidogo panakuwa kama sijui nisemaje.
Kama ushindani kama nini?
Siwezi kusema ushindani, maana kushindana mimi inakuwa ngumu. Ule ni copy. OG si OG na copy ni copy. Kikubwa labda tu niseme ni kwamba kuna kahali fulani, yani kuna kahali fulani. Unajua mtu ambaye bi mdogo, unajua bi mdogo anavyokuja ndani ya nyumba huwa anatakaga haje na kelele sana. Yani haje na umiliki.
Ndio.
Anakuja na fujo na ndindi nyingi, yani anataka amtikise alokutaniwa aonekane kama yeye sio mwanamke bora hivi. Aha. Kwa hiyo hizi ndo kidogo naona ndindi. Zile ndindi za unyumba ndogo ndo kama zinakuja kuja hivi.
Zinakuja kuja. Alafu zinakupatia wasiwasi.
Lakini hizo haziwezi kunipa wasiwasi kwa sababu anakuambia achia ngazi bibi mchuma, unaondoka huo. Unajua China haiwezi katetemeshwa na tawi. Sasa tawi si tawi, hilo litadondoka, lakini lile China lipo tu.
Inabaki pale.
Sasa linaenda wapi jamani? Labda ulete trekta ndo ng'oe hapo. China lipo, lakini ile tawi itayumba, inayumba, ikija upepo anayumba, mwisho wa siku hilo.
Kweli.
Kwa hiyo bwana, mimi ni China. Hao ni watoto, hawezi wakanitetemesha. Wapo, sio wao tu, hata DRC wapo, Kenya kuna mwingine, Malawi kuna mwingine. Sema mimi naona furaha sana, yani ni furaha kwangu kuona nini? Bado naishi.
Bado unaishi.
Nina watu ambao wananiiga mimi. Yani wao ni role model. Umeona, mimi ndo role model, si ndo hivyo au?
Ndio hivyo.
Aha. Kwa hiyo wakiwa wanafanya hivyo, mimi kwangu naona furaha kwa sababu mimi ninakuwa sio kama nimezima. Ukisema nimezima ina maana wale wadogo waoni. Wale ukiwa unawaona wewe, yani unaniona mimi vile.
Ndio.
Ni kama unaniona mimi, maana vyo vyote wanavyofanya wao ni kama mimi. Sasa utofauti uko wapi? Si unaona kama mimi bado ni mwalimu wao, chifu nini nini, yani vyote, yani wewe ni nipeni muwe mnanipa tu zawadi zangu, maua yangu.
Mwalimu.
Kwanza tunzo kabisa ya kwanza natakiwa niwe napewa mimi. Hizo tunzo za wale makomedian ya kwanza ya heshima wanatakiwa kwanza wananipa mimi, kwa sababu mimi ndo sababu ya wale kuwepo vile. Sasa mimi nisingeanzisha wale wangekuwepo vile. Si unaona mimi nimekuja kuwafungulia njia.
Hamna. Ya.
Kwa hiyo tunzo ya heshima kwanza wananipa mimi, alafu wale ndo wawape. Sasa hiyo yote haipo.
Ya.
Nani wa kutoa hizo tunzo za heshima? Hayupo.
Hayupo.
Umeona? Kwa hiyo watu shindwa kuelewa. Sio ushindani, mimi sishindani nao, lakini wao wananiiga mimi. Ina maana mtu akikuiga wewe, wewe ni chifu, wewe ni mkubwa, wewe ni mwalimu. Kwa hiyo wewe upewe tunzo kwa ajili ya kuwawezesha nini? Mbegu nzuri inazaa matunda, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mimi mbegu yangu ni nzuri hadi ikawazaa wale. Mimi ningekuwa na mbegu mbaya wale wasingekuwepo.
Ila sasa ni Ndio. Ya, basi poa kaka.
Naam.
Kwa wale watu ambao wanakulinganisha na
Nani huyo?
wewe unatetemeka kusikia na ya sio mwingine Gatuso Wanyanga.
Maana sidhani nani alinganishwe na mimi.
Watu wengi washaanza kukulinganisha Gatuso Wanyanga, na hiyo tunasikia kuwa inakupa wasiwasi na tetesi nyingi sana.
Hapana, mimi kwa wasiwasi sina. Sasa si ndio hichi nasema, ule anawezaje mimi kunipa wasiwasi wakati yeye ananiiga? Kwanza kuwepo kwake ule ni kama mimi nipo. Maana chochote anachofanya ndo nilicho, yani ananiiga mimi. Sasa mtu ananiiga mimi ananipaje mimi wasiwasi? Yule hawezi kunipa wasiwasi kwa sababu yule ananiiga mimi, staili zangu zote, mavazi, uongeaji. Sijui kama kuna kipi ambacho yeye ni cha kwake kipya ambacho anaweza akakitoa au akakifanya ambacho sio kama mimi.
Ndio.
Na walio wengi wakimuona wengine wananipigia, nimeona nyingine yako. Hebu muulize kwanza. Akienda Kongo huko anaitwa nani? Anaitwa Jackie.
Jackson.
Wanamuita mimi.
Aya, lakini hauhisi kama ile kidogo ladi inakupa wakati mgumu, kwa maana si mafanikio ni yake japo jina nini?
Mimi si mafanikio ni kwangu. Sasa yatakuwaje ya kwake wakati ananitangaza mimi huko? Ingekuwa mafanikio yake angekuja na staili zake peke yake. Angenistua. Nasema mwingine mbona kaja na staili nyingine ambayo watu kidogo wanafanyaje? Wanaikubali. Lakini kaja na staili yangu, basi huo ni mimi.
Ndio.
Mimi hata akifanya kwa watu wakisema bwana tumeona movie yako umefanya hivi. Mimi huyo. Sasa atakataa nani? Wakati makeup ni yangu mimi. Uvaaji ni mimi. Maongeaji, yani matamshi nini vyote anaongea kama mimi. Kwa hiyo sioni kama kuna shida hapo. Ni kama ananipromote mimi.
Ndio.
Ananisogeza mbele. Alafu tena ukiangalia, just imagine kwenye ma account YouTube. Account yangu inaendelea kwenda, ina maana watu wanahisi huyu jamani yeye tu kama yeye. Si ya kwake je?
Hatari sana. Ya sawa.
Kwa hiyo bado ni mdogo, siwezi kutaka ashindwe kufanya kila anachofanya, wala nisimvunje moyo. Aendelee kufanya kile kwa sababu labda ndo kutaanza kuja maokoto yake na yeye baadaye. Anajitafuta, siku atakuja kugundua kuwa muda wote nimemtumikia huyu jamaa, basi ngoja na mimi ni change. Ata change baada ya kufika kwenye kiwango kile anachotaka. Naamini lazima ata change.
Ndio. Ya, lakini hawisi katika kudharau dharau hivyo, labda siku moja utastukia amekuwa na jina kubwa, kwa maana kwa sasa hivi Gatuso Wanyanga ana jina kubwa sana.
Atabadilika.
Na ni kupitia style zile. Labda kawaida tu ile saa dogo yule, kesho anakuja kushika kempo kama yake. Labda hicho.
Sasa kama jina kwa ajili ya Kempu, ashike hiyo.
Ashike.
Kama Kempu ashike bwana. Sasa Kempu mimi yuko na jina hapa Kempu. Ashike.
Ana sehemu zingine tu.
Kama zipi?
Marekani, Kongo na sehemu zingine.
Sisi wote hakuna msanii asiyeonekana Marekani. Wote tunaonekana huko.
Ndio sehemu ambayo nazungumzia, labda atakuja kushika jina zaidi.
Uzuri ni kwamba yeye ni yeye, mimi ni mimi.
Wewe ni wewe.
Kwa hiyo mimi hakuna asiyenijua na yeye hakuna asiyemjua.
Kweli.
Kwa uzuri ni kwamba wale ambao washatuelewa kwamba huyu ni huyu na huyu ni huyu, waendelee kuzingatia hilo. Ila siwezi kusema kuwa ndo itanifanya mimi niwe na umuhaho. Hakuna.
Ndio.
Hakuna muhao wowote kwa sababu mimi ndo mwanzilishi wake. Kwa hiyo nikiona mtu anafanya hivyo, hata nikifa ni kama wananienzi wale.
Ndio.
Hata nikifa sasa hivi nipotee, sitozima, kwa sababu wale watakuwa nafanya kazi zile, binadamu hao watu mashabiki zangu watakuwa wanasema kwamba yani huyu ananikumbusha Jackie. Hizi ndo zilikuwa staili za nani?
Za Jackie.
Za Jackie. Kwa unajihisi faraja mimi na unakuwa bado nipo. Msanii kama hauna role model, ina maana wewe ukufanya vizuri. Mbegu nzuri inazaa matunda.
Ndio.
Na mimi mbegu yangu ni nzuri, ndio maana leo hale wapo.
Ndio.
Kwa sioni kama kuna shida wala kuna tatizo pale. Kwa hiyo ile ni kuonesha tu kwamba mimi nafanya kitu kizuri, nafanya vitu vizuri, na ndio maana wale unawaona wanaendelea kuniiga mimi.
Ndio.
Mimi sikusema kuwa ni yeye tu, wako wengi. Kongo kuna mwingine, sasa hivi Kenya kuna mwingine, Malawi kuna mwingine, hata huko huko Marekani kuna mwingine pia.
Mwingine.
Wote mimi nawafahamu. Kwa hiyo hao ndo niwakataze wakati wananienzi bado mzima, ni sawa, nasikia furaha mimi.
Ya, na ndio maana niliambia mashabiki ya kuwa leo tumekuja kupakua zile faili ambazo tuliziacha mezani.
Yeah. Yeah.
Kwa maana kuna kipindi
Binafsi napenda mimi sikasiriki.
tulifanikiwa kupiga mastori na Gatuso Wanyanga.
Naam.
Kipindi hicho hatuja kutafuta kwa maana wanajua ulikuwa umetoka kidogo DRC.
Naam.
Ya, na akazungumza kuwa unampiga vita sana. Na mpaka ile ngoma ya Apitola Amsoshi ile Pataloa Mwanue, alisema kuwa ile ni fumbo ambayo unamtupia yeye kwa kuonyesha umekosa amani, kwa ukabidi kumtumia fumbo kama na ile Apitola Amsoshi ale ile patalo ya Mwanue.
Oh.
Ya, kwa nini umtupie fumbo kama na hiyo?
Yeye ni mtoto, hawezi kujua hizo.
Ya, kitu kama na kile kaka ulipenda kumaanisha nini?
Kiukweli kuhusu swala la Apitola Ansoshi ile patalwa mwanue, ile ni kweli, ile ni haki kubwa zaidi sana.
Fumbo kubwa hiyo.
Ile mimi bwana nilizungumzia kulingana na mambo ni mengi, yani watu wengi. Hiyo nimeigusa kila category.
Ndio.
Nimegusa kwa wale watoto wanaowakosea wazazi wao adabu, mtoto kwa mkubwa,
Dabu. Ndio.
ni kama hivyo wewe unavyonilinganisha na huyo dogo, ni mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo hawezi kuifafanua hiyo. Kama ana uwezo wa kuifafanua basi aifafanue, lakini sidhani kama kuna mtu anaweza kuifafanua vizuri hicho kitu, kwa sababu ni kitu kikubwa sana.
Fafanua.
Labda mwende kwa wazee ndo watawaambia maana yake nini.
Kwa wazee. Na kwa nini usifafanue ili tupate kuelewa? Kwa maana Gatuso ndio vile anatuambia kuwa umetupia fumbo hiyo.
Hilo sasa hilo mimi nilianza kuimba hiyo, yeye hajawa yeye kama yeye.
Kweli.
Sasa hiyo si nimeimba muda kabisa. Hiyo la Yes amekuja tu siku hizi mbili tatu sijui. Hana hata miaka 4 kwenye hii sanaa. Mimi nina miaka 10 na zaidi kwenye sanaa.
Ndio.
Sasa yeye ana miaka kama nini? Ikiwa mingi kama ni miwili au mmoja na nusu. Hajawa na miaka mingi. Sasa hiyo wimbo mimi ina takriban, ukiangalia twende kule YouTube utaikuta hiyo fumbo ina takriban kama miaka sijui ni 3 na yenyewe nahisi. Itakuwa na miaka 3.
Ndio.
Sasa kwenye miaka 3 yeye alikuwa wapi?
Leo ndo ije itu, sijaiwahi tena kuizungumzia. Nilizungumzia kwenye wimbo mmoja tu hadi sasa hivi. Sasa sijawahi. Kwa hiyo asijihisi, awe na uhuru, awe na uhuru.
Sijisi.
Ila hatoweza kulifafanua hilo.
Hatoweza.
Labda wafuatishe wazee, awatafute wale wazee, watu wazima ndo wana uwezo kidogo wa kutoa hilo fumbo ili aweze kuelewa. Ni fumbo kubwa sana na lina maana kubwa, lakini sitolitaja.
Lina maana kweli.
Yes.
Da.
Ila tu nimesema kuwa hiyo ni kwa ajili ya watoto kwa wakubwa, baba kwa watoto au baba kwa wanaye. Ina maana heshima.
Ndio. Ya poa.
Kwa hiyo mkubwa ni mkubwa, mdogo ni mdogo siku zote. Mdogo hawezi linganishwa na mkubwa, wala mkubwa hatolinganishwa na mdogo. Kila mmoja anachukua engo yake na nafasi yake.
Ndio.
Kila mtu pia anazingatia sehemu yake. So
Na vipi kuhusu mafanikio ya Gatuso Wanyanga kwa upande wako unaionaje?
nafikiri ni hivyo. Mimi siwezi kuyajua kwa sababu sifuatilii sana mambo yake.
Uyafuatilie. Kwa nini kaka yangu?
Mimi siwezi kuyafuatilia. Sasa yes, yeye, yeye na mimi ni mimi.
Na kwa nini sio ufuatilie mambo ya Ebore kwa Full Bugatti lakini ukose kufuatilia Gatuso Wanyanga?
Sasa mimi simfuatilii. Sasa nimfuatilie hadi nijue mafanikio yake yako vipi? Inakuwa ni ngumu sana. Mimi sina hiyo sana.
Kweli.
Mimi sina uzoefu wa kuwafuatilia wasanii wenzangu kuona mafanikio yao. Maana mimi mwenyewe sipendagi mtu afuatilie mafanikio yangu.
Ndio.
Umeona eh? Mafanikio yangu ni yangu mimi kama mimi.
Yeah.
Na mafanikio ya mtu mwingine ni yake kama yeye kama yeye. Kwa hiyo siwezi kupenda mimi mtu afuatilie maisha yangu au afuatilie mafanikio yangu.
Ndio.
Na ndivyo na mimi pia siwezi kupenda nifuatilie maisha au mafanikio ya mtu mwingine. Kwa hiyo kuhusu mafanikio siwezi kugusa.
Ndio.
Sina kabisa hayo mahusiano ya kufuatilia mafanikio ya mtu. Na yajua ya kwangu basi.
Asante sana.
Yeah.
Ya, na tunasemaga tu wambea mitaani Mungu atawalaani. Sisi wa Mwagasombe tayari tushalaaniwa na tunasemaga kuwa tuna macho madogo lakini tuna masikio makubwa.
Nyi waambia kweli.
Vile vile tena tuliweza kusikia tetesi kwa mbali sana ya kuwa nyinyi na Kaluta Zezeta ni vile mambo hayaendi, na tunaelewa kuwa nyinyi na Kaluta Zezeta ni watu ambao mmetoka mbali sana, tena mbali sana mpaka leo hii.
Naam.
Tungependa tuelewe shida nini?
Labda tu niseme hakuna shida. Hakuna shida. Ni kawaida yetu.
Ni kwa yenu. Kuwa mnabebana nini?
Mtu kawaida, unajua siku zote chupa ziliopo pamoja kugongana kawaida. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kama tumefanyaje, tuseme
Mmekorogana nini?
siwezi kusema sijui tumewekeana, sijui ni bizira, sijui nini, sijui lahana, sijui niseme viapo. Wapi? Hiyo ni jambo la kawaida sana. Watu hata nyie mko pamoja, lakini wakati mwingine mnafanyaje?
Na zinagongana kidogo chupa zile.
Mnakwazana, mnagongana kidogo. Kwa hiyo ni kawaida sana. Binadamu ni hivyo. Watu tunaishi kwa kulindiana na kwa kuleana,
Ndio.
tunaishi pia kwa kutegemeana. Kwa hiyo tukigongana kawaida, maana yeye ana moyo, mimi pia na moyo.
Ndio.
Kwa hiyo ni hivyo, sidhani kama kuna tatizo la ajabu, lakini tupo sawa.
Ila tutegemee siku mbili tatu mambo atakuwa vizuri nyaka Kaluta Zezeta.
Nasema tupo sawa.
Mko sawa.
Sidhani kama hizo ndindi zingine ni ndindi tu kawaida, lakini sioni kama hamna cha ajabu.
Sio za ajabu.
Ni jambo tu la kawaida la kuwamaliza wanaume kama kawa na limeisha.
Ya, asante sana. Okay.
Alipo la ajabu kio.
Poa, labda neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV, lakini pia na neno la mwisho la kuambia mashabiki wako kutokana na hizi changamoto za wewe na Gatuso Wanyanga. Watu wengi washaanza kukulinganisha na Gatuso Wanyanga nini kitu kama na hicho, labda na cha mwisho la kuongea tu.
Kwanza kabisa niseme shukrani sana kwa mashabiki zangu wanaoendelea kunifuatilia.
Ndio.
Mimi nipo na naendelea kuwepo, tuendelee tu kusubscribe channel yetu ya Jackson wa Kizazi Kipya. Kuna baadhi ya mambo mengi sana yanawajia. Nianze tu hapa hapa, tuna movie ambayo ipo out tayari, inaitwa Utabiri wa Mwaka Mpya.
Tabiri wa mwaka mpya.
Yeah, ni utabiri wa mwaka mpya, yani utabiri wa 2025. Kiukweli mna mambo mengi mazuri yenye kufurahisha. Nahisi walio wengi washaiona. Lakini kama we bado hujaona, naomba ufuatilie kule kwenye channel yetu ya Jackson wa Kizazi Kipya, utacheka, utafurahi sana. Uone utabiri wa mwaka mpya utakuwaje kabla tujaingia kwenye huo mwaka. Kwa sababu bado tupo mwezi huu wa 12, naona tunaelekea mwishoni kabisa kuweza kutupa hii 14, hii 24.
Ndio.
Hivyo kabla tujatupa 24, naomba uingie kwenye channel yangu uende uangalie utabiri wa 2025, utabiri wa mwaka mpya uko vipi? Utapendezwa sana na utacheka, maana utaelewa vilivyo vingi huko mwakani. Lakini pia niwaombe kuwaambia kitu kingine kwamba tuna ngoma yetu mpya. Tuna ngoma yetu mpya ambayo hivi tu punde itakuwa out. Hiyo ngoma inaitwa Fizi.
Fizi.
Ngoma inaitwa Fizi. Na hiyo kabisa ndo tutaipiga kipindi kile ambacho ndo tunaingia kabisa mwaka mpya. Yaani ndo tunaingia ule usiku wa saa 6. Usiku ule wa saa 6.
Wa saa 6.
Moja kwa moja tunawatolea ngoma inayoitwa Fizi. Asante sana, Mungu awabariki. Endelea kwenda kusubscribe kule. Lakini pia niende upande wa Alexander TV. Mashabiki na wafanzi, wafuatiliaji wa vipindi vya Alexander TV, ni wahombe tu muweze kusogea kwenye TV yenu pendwa, maana tupo na tutaendelea kuwepo. Alexander TV naipenda sana. Nimeanza nayo hii toka muda mrefu sana.
Muda mrefu sana.
Na huwa ni TV yangu pendwa ambayo huwa naikubali. Kiukweli ni wahombe mashabiki, kama hujasubscribe pia endelea kusubscribe na usitoke kwenye TV yako pendwa ambayo huwa inaleta vitu vingi na mambo mengi zaidi ambayo ya kuchekesha kama huu jamaa hapa Mwagasombe huwa anachekesha sana.
Mwaga Sombe hapa. Asante sana.
Anawatafutaga tafutaga baadhi ya watu wake ambao kidogo ukiwaangalia hadi kama ulikuwa na stress kidogo zitakutoka.
Yeah.
Lakini pia wapo vijana wengine ambao wanaotumika kwenye Alexander TV wazuri ambao wana uwezo mkubwa tu. Hivyo ni kuombe shabiki, endelea kuifuatilia Alexander TV. Ciao.
Asante sana. Ya, nilikuwa na Jackson wa Kizazi Kipya na tuliweza kuongea mambo mengi kwa ajili yake. Ya, naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasisi Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndio wananiitaga Maria Sombe. Nyuma kamera niko na Vani. Sina la ziada, tunasemaga bye bye.
Alexander TV for professional update.